And I'm not ashamed to be standard 7. Sijawahi kujisikia vibaya wala sijawahi kuona aibu kumwambia mtu mimi sikusoma sekondari, kwa sababu nina vitu vingi mno vya kukuonyesha ili wewe unyamaze. Wakati fulani nilikuwa nimeitwa kuzungumza na wanafunzi Mabibo. Waliniita wanafunzi wa hapa, wanasema Eric njoo zungumza si Mabibo. Wakati ule wakina Sixtus Mapunda wanasoma na kina Paul Mashauri, wakaniita pale, nikaenda Mabibo usiku. Kulikuwa wameitwa pale wanamuziki, alikuwepo rafiki yangu Juma Nature anapiga pale, kulikuwa na bendi na nini. Nilikuwa na mke wangu siku hiyo. Natakiwa nizungumze mimi. Lakini wanafunzi wanapenda muziki. Wanataka Juma Nature perform. Hawataki chai. Wanaita chai wao. Hawataki nini? Hawataki chai ya Shigongo, wanataka Juma Nature afanyeje? Perform. Ikafika zamu yangu ya kupanda. Niko na mke wangu ananiambia, Shigongo usipande, watakuzomea. Kidogo anishawishi. Unajua wanawake wana uwezo wa kushawishi, si ndio? Maana kwenye Biblia sisi tunasoma kwamba Adamu alimwambia Hawa, Hawa alimwambia Adamu kula tunda afa akala bila kujiuliza, si ndio? Mke wangu aliniambia usipande, watafanya nini? Watakuzomea. Waliosoma kitabu changu hiyo story iko ndani kitabu kile. Kidogo niache kupanda, lakini baadaye nikasema na ile nimepanda, nimeshika mic, nikaanza kusikia chai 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 chai. Hatutaki chai, hatutaki chai. Sasa katoa mimi hata chai inaongewa pale chuo kikuu sijui. Ni lugha za chuoni mtazikuta. Mimi sijui wanaposema chai wanamaanisha nini. Mimi nafikia baba nataka wanywe chai kwanza, alafu ndio nianze kuzungumza. Kumbe mazungumzo yangu ni chai. Kijana mmoja baadaye akaniambia, akanyanyua mkono akasema, nataka kwanza kujua credentials zako kabla hujazungumza. Anataka ajue credentials zangu mimi kabla sijafanya nini? Anataka amsikilize mtu ambaye jina lake linaanza na Professor Eric Shigongo, Doctor Eric Shigongo, Engineer Eric. Yaani lazima kuwe na kaneno kanatangulia hapa ndio yule kijana akae chini atulie asikilize. Hataki kumsikiliza mtu ambaye jina lake linaanza tu na Eric Shigongo. Kijana anataka credentials. Bahati mbaya mimi sina credentials za kwanza na jina langu. Sasa nikasema labda niongeze credential huku mwanzo ili na mimi nifanane kidogo na maprofesa. Labda nitumie neno M M U. M M U Eric M M U eti mkurugenzi wa magazeti ya udaku Eric nani? I have no credentials. I have nothing to show kujustify mambo ambayo nimeyafanya. Lakini naamini kwenye jambo moja kubwa, profesa. Naamini kwenye information. Naamini kwenye taarifa. Ubongo wenye taarifa sahihi hauwezi kukuangusha. Na taarifa hazipatikani tu darasani kwa kukaa. Taarifa zinapatikana kwa wewe kuamua deliberately, kwa nguvu zako, kwa makusudi kutafuta maarifa. Maarifa yakijaa kichwani, hauwezi hata siku moja kubaki jinsi ulivyo. Wazungu wana msemo unasema information plus application equals transformation. Sema information plus application equals what? Equals transformation. There's nothing kama kuwa na taarifa sahihi kichwani alafu kabaki mtu yule yule. Yes, I know. Yes, I agree. I have never been to any university on the planet. I agree. Nakubali kabisa. Lakini nimesoma vitabu vingi kuhusu mafanikio pengine kuliko wanadamu wengi sana waliopita chuo kikuu. Ukija nyumbani kwangu, I have a big library. Nikisafiri, kitu pekee ninachokinunua kama zawadi ya kunywa nyumbani ni kitabu. Natumia fedha nyingi sana kununua vitabu kuliko kununua perfume ninapokuwa kwenye airports. Njoo nyumbani uone library yangu. Njoo. Mimi la saba nina library. Mtu amemaliza chuo kikuu ana PhD hana library. Tafuteni maarifa wanangu. Tafuteni maarifa dogo zangu. Bila maarifa hamwezi kuwa significant. Hamwezi kuwa na impact. Mtakuwa watu wa kawaida tu. Mtakuwa tu mmeishiishi tu duniani alafu mkaondoka tu. Hata Matonya anaweza nikamtaja leo hapa kwa sababu alikuwa ombaomba maarufu. Na kwa nini namkumbuka Matonya kama ombaomba? Alikuwa na style ya kulala chini na ananyanyua kopo namna hii. Style yake ya uombaomba ilikuwa tofauti. Mnanielewa?
Tafuteni maarifa. Mnakwenda chuo kikuu kutafuta nini? Maarifa. Ni maarifa peke yake yatakayowaweka nyinyi huru. Ubongo wenye maarifa hauwezi kumwangusha mwanadamu.